Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameuagiza uongozi wa shirika la TANESCO katika mkoa wa Tabora kuanza kuwalipa fidia wananchi wa vijiji vinne vya kata ya Mwisi wilaya ya Igunga waliopitiwa na mradi wa umeme vijijini REA, ambapo amedai zaidi ya shilingi milioni 300 zipo tayari kwa ajili ya kufanya malipo hayo. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijiji cha Mwisi, Waziri wa Nishati Dkt. Kalemani anakumbana na kilio cha baadhi ya wananchi wanaodai fidia kwa muda mrefu.
Tumesumbuka mno, tumesafiri mno, tumekufata masika Matinje, lakini bila mafanikio. Wananchi wameshindwa kukarabati majumba yao mabovu, yako barabarani na wakati wote yanaweza yakavunjwa. Kwa hivyo wanaogopa kukarabati, na wasipokarabati pengine watapondwa na hayo majumba.
Dkt. Kalemani anakiri kwamba ni kweli jumla ya wananchi wapatao 176 wa vijiji vinne vya kata ya Mwisi hapa wilayani Igunga wanadai fidia na serikali inalitambua hilo. Lakini hapa sasa anatangaza neema kuhusu malipo yao.
Hizo ndio taarifa nawaletea. Pesa zimepatikana kwa ajili ya kuwalipa fidia. Milioni 316 zimepatikana. Naomba meneja usogee hapa kabisa tuelewane. Hili sio swala la kuendelea kuzungumza tena. Nimeshamwambia meneja ofisini. Mkuu wa wilaya amemaliza taratibu. Ngonyera zote zimekamilika. Pesa zote sasa ziko TANESCO. Kwa kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja, anza kuwalipa wananchi wa fidia yao. Pesa zipo. Hakuna tena rongorongo, unatafuta nini uhakiki, hakuna vya uhakiki.
Wazee wetu wamepata shida kubwa sana, wameweka rehani basikeli zao kwa ajili ya kufungua akaunti benki. Akaunti hizo tayari zimeshakufa. Kwa hivyo tunaomba utaratibu mwingine ambao utakuwa rahisi zaidi kupokea pesa zao.
Katika hatua nyingine, Dkt. Kalemani amezindua na kuwasha umeme katika kijiji cha Isenegeja wilayani Igunga, ikiwa ni sehemu ya vijiji 96 vya jimbo la Manonga pekee vinavyotakiwa kupatiwa umeme, lakini hadi sasa vimesalia vijiji vipatavyo 21 tu ndivyo havijapatiwa umeme wa REA. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.